Amen.
Kwa hiyo maandiko yanaposema alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, kwa lugha nyingine alitutoa mahali pa chini,
Now, when scripture says that he delivered us from the power of darkness, in other language, he took us from the deep place,
alitutoa mahali pa chini, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
from the deep place, and he shifted us and took us into the kingdom of his dear son.
Manake akatuweka mahali pa juu.
That means he had put us on the highest place.
Why he delivered us from the powers of darkness?
Kwa nini alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza?
Because we are not supposed to be there.
Kwa sababu hatupaswi kuwa hapo.
That is not the place where we have been positioned.
Hapo sio mahali tulipowekwa.
He translated us from the powers of darkness.
Ametuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza, akatuweka katika nafasi ya ufalme wa mwana wa pendo lake, katika ufalme wa Mungu.
He positioned us to the kingdom of God. To the kingdom of God. That is where a Christian should be.
Hapo ndipo Mkristo anapaswa kuwepo.
That is where a child of God, you have to understand where you have been placed, mahali pa juu.
Hapo ndipo mtoto wa Mungu anapaswa kuelewa pale ulipowekwa, the highest place.